Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kupoteza muda, leo nina title nasema uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia lengo au kufikia ndoto. Uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia lengo au kufikia ndoto. Uvumilivu, mahali popote penye ugumu, mahali popote ambapo sio rahisi kustahimili, sio rahisi kubaki na msimamo ule ule, hapo panahitaji uvumilivu. Uvumilivu unatajwa mahali ambapo sio rahisi kuendelea kufanya, sio rahisi kuendelea kusimama, sio rahisi kuendelea kubaki na mtazamo ule ule. Mahali pagumu ndipo unapotajwa uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu ndiyo njia kuu ya kukufikisha au ya kufikia ndoto au kufikia lengo. Uvumilivu. Kila sehemu panahitaji uvumilivu ili matokeo yaweze kutokea kwenye maisha ya mtu, iwe kwenye upande wa kazi au kwenye upande wa imani au kwenye upande wa jambo lolote jema, panahitaji uvumilivu. Bila uvumilivu hakuna matokeo yanaweza kutokea, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ngumu, tunaishi kwenye dunia ambayo inatawaliwa na watu wavumilivu sana, inatawaliwa na watu wenye nyongo ya mamba, wenye roho ya mamba, watu wenye gamba la mamba. Yaani kama ni ngozi basi inakuwa ni ngozi ambayo ni kama gamba la mamba, lenye uwezo wa kustahimili joto lolote, lenye uwezo wa kustahimili ugumu wote. Hii dunia inatawaliwa na watu wenye roho ngumu, inatawaliwa na watu wenye mtazamo ambao haubadiliki kirahisi. Hii dunia inatawaliwa na watu ambao wana maamuzi magumu ambayo hayabadiliki kirahisi. Kwa hiyo uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia lengo au kufikia ndoto. Uvumilivu. Mahali popote panahitaji uvumilivu ili uweze kushinda aina ya dhambi ambayo inakutesa usiku na mchana. Panahitaji uvumilivu. Hapahitaji tu kubadilisha mawazo ghafla au kubadilisha mawazo kwa sababu upepo unaelekea kushoto, basi inabidi tuelekee kushoto. Mtu wa Mungu, ili ushinde dhambi ambayo inakutesa inahitaji uvumilivu sana. Ili uweze kufanikiwa, kama ni kwenye upande wa kazi, ili uweze kufanikiwa panahitaji uvumilivu. Bila uvumilivu hakuna ufumbuzi wowote utakaotokeza. Bila uvumilivu hakuna matokeo yoyote yatakayotokea. Yaani, achana na injili zinazosema ukiomba tu yatatendeka yenyewe au ukifunga yatatendeka yenyewe. Hakuna jambo litakalotendeka lenyewe bila wewe kutumia nguvu zako, kutumia mikono yako, kutumia akili zako, kutumia jitihada zako, kutumia uvumilivu wako. Hakuna litakalotokea, kwa sababu Mungu ni akili, ana akili ni nguvu. Ukiwa na akili, lazima akili tutaiona katika yale mambo unayoyafanya. Kwa kama na Mungu, kama na akili, tutakuona jinsi ulivyo mpambanaji kwenye upande wa kazi na kwenye upande wa mambo ya kushinda dhambi. Tutaona ulivyo mpambanaji, hautamwachia Mungu. Hapo ndipo natajwa uvumilivu. Uvumilivu. Kuna wakati kabisa unaweza kuona mwili una hali nyingine kabisa. Kuna wakati fulani unaweza kuona mwili una hali nyingine, macho yana hali nyingine, maamuzi yanasongwa, mtazamo unasongwa kuhusu imani. Hapo panahitaji uvumilivu, kwamba hapana, pamoja na hili giza nahitaji kuwa mvumilivu sana. Uvumilivu. Shetani anaogopa sana watu wavumilivu. Yaani shetani anawaogopa sana watu wavumilivu. Kama ni jambo la kumwomba Mungu na la kubaki magotini pa Mungu kumsihi atupe, atusaidie tuwe nalo, basi ni uvumilivu. Kwa sababu mambo mengi tunayaacha, tunayaachia njiani. Unakuta jambo ulilisimamia, ulipokuwa unaanza ulilisimamia kwa nguvu zote, ulilisimamia kwa moyo wote, baadaye linataka tu kutokeza matokeo, tayari unaachia ule msimamo, unabadilisha msimamo. Uvumilivu tayari hapo unakuwa haupo tena, lakini kumbe matokeo yalikuwa yamekaribia. Kwa hiyo tunahitaji uvumilivu, kwa sababu mambo mengi tunakuwa tunaachia njiani, mahali ambapo kabisa matokeo yalikuwa yanaelekea kutokea. Kwa uvumilivu ndo njia pekee ya kufikia ndoto, ndo njia pekee ya kufikia lengo. Uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Pamoja na ugumu huo, unahitaji kuwa mvumilivu. Pamoja na mateso na namna nyingi ambazo huelewi kinachoendelea, bado inahitaji kuwa mvumilivu sana. Ikiwa tu jambo unalofanya una hakika kwamba mbele lina matokeo, hapo panahitaji uvumilivu, hata kama mwanzoni hautayaona matokeo yoyote.
Hata kama mwanzoni utaona kila kiungo kinagoma, kila kiungo kinakataa kwamba wewe hauwezi kufika pale, kila kiungo kinagoma kwamba wewe hauwezi kufanya lile, hapo panahitaji uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndiye Mungu. Uvumilivu ndiye Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema kwamba roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia. Roho ya Mungu ikatulia. Kitendo cha kutulia kuna kauvumilivu pale. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Manake kumbe uvumilivu ni Mungu, na uvumilivu ndio ulio na uwezo wa kutokeza matokeo. Uvumilivu. Lakini bila uvumilivu hakuna chochote unachoweza kuvumbua. Moja kwa moja tutaenda kwa haraka tu, weze kuongea dakika chache kabisa, lakini ni dakika ambazo zitakujaza mawe, zitakujaza chuma, zitakujaza maamuzi ambayo hayatanguki na hayabadiliki kirahisi, zaidi ya sheria ya Wamedi na Waajemi ambayo inasema halitanguki neno, halibadiliki neno, kama ilivyokuwa sheria ya Wamedi na Waajemi kwamba wakisema jambo basi hilo halitanguki, halibadiliki, iwe kwa amri ya mfalme au kwa nani, wao wakishalisema ni wamelishalisema. Wakitazamia kufika mahali walishatazamia, hata wakutane na ugumu kiasi gani, bado hawabadiliki, bado hawabadiliki. Kama Yusufu. Yusufu alikuwa ni moja ya mtu mvumilivu sana. Mara kwanza kabisa alipoota ndoto, kawaambia wazazi wake kwamba nimeota miganda 12 imezunguka inauinamia mganda wangu. Pale palihitaji uvumilivu, kwa sababu ndugu zake walimchukia, wazazi wake walimwona ni mtoto ambaye ana nia makuu, ni mtoto ambaye anajiona atakuwa mkubwa, ni mtoto ambaye ndani kuna ndoto kubwa, na ndugu zake walimchukia sana, lakini alivumilia kwenye ile hali, alivumilia, alitengwa, alibaki peke yake, akawa ndugu zake hawezi kuongea naye tena kwa amani. Pamoja na hivyo kwamba ndugu zake walishindwa kuongea naye kwa amani, bado Yusufu alibaki kwenye uvumilivu kwamba najua hiki nilichokiota siku moja hiki nitakifikia, ngoja nifanye kazi sawasawa, ngoja niwe mwangalifu kwenye matumizi, ngoja niwe ni mtu wa kujilinda na dhambi, kuwaza sawasawa, kunena sawasawa. Najua siku moja nitakuwa juu ya hawa ndugu zangu, nitakuwa juu, nitakuwa juu. Mwisho akaota tena ndoto ya pili kwamba ameota jua na mwezi na nyota vinamsujudia. Pale ndo ndugu zake walimchukia kabisa, wakamuuza aende utumwani. Bado kule utumwani alibaki kwenye msimamo ule ule kwamba pamoja na kwamba niko utumwani huku bado nitafanya kazi kwa nguvu, nitakuwa mwaminifu kwa huyu Potifa. Pamoja na ule uaminifu, bado Yusufu bado alisingiziwa, akapelekwa gerezani, katolewa utumwani, kapelekwa gerezani. Kule nako gerezani bado alibaki kuwa mvumilivu. Gerezani kule kule alitenda mambo kwa haki, aliamua kwa haki. Kama ni kazi alifanya kwa bidii, kama kuomba aliomba kwa bidii, kama kufunga alifunga. Hatimaye baadaye akawa ni mtu ambaye akapewa nafasi ya juu sana kule gerezani. Ndipo unakuja kuona uvumilivu, faida zake na matokeo yake. Kwa hiyo ili jambo lolote uweze kutokeza matokeo, panahitaji uvumilivu. Hatimaye baadaye kule kavumilia gerezani kuendelea na haki yake. Pamoja na kwamba alibaki peke yake, bado alisimama na haki. Kule gerezani alifanya kazi kwa bidii na kwa moyo na kuamua na kunena sawasawa. Kule kunena na kutenda sawasawa kukamweka juu ya wote mle gerezani, na akawa ni mwamuzi mkuu wa gereza, na mambo yote mkuu wa gereza akamwachia Yusufu. Yote mambo ya gereza yakawa chini ya mkono wa Yusufu, yeye ndo akawa anaamua sasa tuelekee wapi. Unakuja kuona bado katoka hapo, Yusufu katoka hapo, katoka kule gerezani, Mungu akampeleka tena mahali pengine, akasimama mbele ya Farao. Farao alipokuwa ameota ndoto imemchanganya kichwa, bado unakuja kuona Yusufu yale maisha aliyoyaishi nyuma, ule uvumilivu aliyopita nao nyuma, ukamfanya aweze kujua ndoto ya Farao na tafsiri yake. Ule ukamfanya baada ya kutafsiri ile ndoto ya Farao, Farao alishangaa, akawaambia watumwa na waganga wake na mawaziri na wakuu wake, akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye uvumilivu namna hii ndani yake? Tupate wapi? Kwa sababu roho ya Mungu ni pamoja na kuwa mvumilivu, mtu asiyebadilika kwa sababu ya upepo wote, yani habadiliki. Yeye akiamua jambo, akishajua kwamba mimi nitafika pale, yani hiyo ni atafika. Kwa vita yote, kwa ugumu wote, kwa upepo wote, kwa mawimbi yoyote, yeye atafika. Kwa hiyo uvumilivu ndo njia pekee ya Kufikia ndoto au kufikia lengo. Moja kwa moja, mtu wa Mungu, nimalize kwa dakika hizo chache kabisa. Nimalize kwa kusoma kitabu cha Ibrania. Nimalize kwa kusoma kitabu cha Ibrania hapa, tuone Mungu ni nani. Mungu ni uvumilivu. Bila uvumilivu hakuna matokeo yoyote atakayotokea. Yaani bila uvumilivu hakuna mahali popote utakapofika. Uvumilivu ndo njia pekee ya kufikia ndoto au kufikia lengo. Huwezi kufikia lengo kwa imani peke yake, bali na uvumilivu. Huwezi kufikia lengo kwa imani. Kwanza imani yenyewe ni uvumilivu. Bila uvumilivu hakuna imani. Yaani imani yenyewe ndo uvumilivu kwa njia ya vitendo. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 12 niweze kumaliza hapo. Ibrania sura ya 12 na ule mstari wa 3. Anasema, nitaanzia mstari wa kwanza ili tuweze kupata maana nzuri na sisi tuweze kuwa watu wa aina hiyo, kufa na kupona. Ibrania 12 kuanzia mstari wa kwanza anasema kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi akina Yusufu namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Na tupige mbio kwa saburi. Na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, mashahidi waliosimama na Mungu bila kukata tamaa, walisimama na uvumilivu bila kukata tamaa. Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wenye msimamo namna hii, anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Baada ya kuwa mvumilivu kudharau msalaba, kudharau aibu, anasema naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili, mtafakarini yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hilo neno tu linatosha kukamilisha yote aliyoyasema huku nyuma, kwa sababu wingu linalozungukwa na mashahidi wa namna hiyo, tunakuja kusoma kwamba wengine walikatwa kwa misumeno, wengine walilala kwenye mapango. Hao ndo mashahidi ambao hii Biblia imeunganisha mpaka huu mlango wa 12 anaposema na sisi pia tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi waliotajwa katika hiyo hiyo Ibrania 11. Hao ndio mashahidi wanaotajwa kwamba hao ndo wanaotuzunguka waliopambana. Anasema hapa katika mstari wa 4 anasema na ninyi pia hamjafanya vita. Yani nyie mbona wazembe sana, nyie mbona walegevu sana, mbona hamkawii kuchoka, nyie mbona mnalegea kirahisi, nyie mbona hamjafanya vita nyie kama wandugu waliofanya vita hata kumwagika damu walipokuwa wakishindana na mpango muovu wa shetani, walikatwa vichwa, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga. Nyie mbona hamjafanya vita kama hawa hata kumwagika damu mkishindana na dhambi? Katika mstari wa 4 anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Maana yake kwamba na nyie imewapasa kupambana vile vile hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Mnahitaji kuwa uvumilivu pamoja na ugumu wowote, pamoja na mashaka yote, pamoja na mawimbi yoyote, inahitajika uvumilivu. Neema ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.